Ile Mheshimiwa Rais amechukua usukani wa nchi miaka miwili imepita, kumekuwa na mambo mengi ya kiuchumi ambayo yalisababishwa na sehemu na masuala yetu, na sana sana masuala ya ambayo ni nje ya nchi, masuala ya kutoka nje ya nchi. Kulikuwa na kufungwa kwa uchumi kwa karibu miaka miwili kwa sababu ya ugonjwa wa COVID, na ile kufungwa kwa 2020, 2021 mpaka almost 2022, when the economy was shut down completely. We were locked up in our homes for more than a year, almost 2 years. The consequences of economic inactivity for almost 2 years made it very difficult at the time when President Ruto was taking over leadership. The remaining journey now for the next 3 years is to make sure we put money in the pockets of individual people in the country. Because inflation now is stabilized. The exchange rate is stabilized. Food prices stabilized. Fuel prices stabilized. What is remaining now is to put programs and projects that will ensure we improve on household incomes, create jobs, and make sure that individual citizens have more money than they had before. Na tumeanza hivi karibuni, tumeona tumeanza kutafuta ajira hapa Kenya na kutafuta pia ajira katika nchi zingine kwa vijana wetu ambao wangetaka kusafiri. Hapa Kenya tuko na program ya affordable housing. Hapa Kenya kuna ile program umesema turudishe na tumeshaanza kurudisha. It's only that tulianza na Nairobi County, tulianza na ile inaitwa Climate Works ya kusafisha Nairobi River. We have employed 20,000 young people and we are going to restore and expand the Climate Works program ambaye ni ya kutafutia vijana hawa ambao wanafanya kazi za kutengeneza barabara, kutoa madrainages, kupanda miti, kurejesha mazingira. That program is going to be rolled out in the new year in all the 47 counties of the Republic of Kenya, including here in Turkana, including here in Lodwar. Kwa hivyo tutarudisha huyo mpango wa kutafutia vijana kazi, wale ambao wamesoma. Tumeajiri vijana kadha wa kadha katika ministries tofauti. Tumeajiri walimu 76,000, 76,000 teachers in 2 years. No other government has employed 76,000 teachers in 2 years.